Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ni hakika nisalimie kwa kuzingatia wakati tulionao na wala nisitoe mauidha. Nikisema nitoe mauidha hapatoshi, panahitaji muda wa kutosha, lakini kwa kadri ya haja ya kusalimia salamu ambazo pengine ziendane na ile kauli mbiu. Yule MC yuko wapi? Kauli mbiu yako inasema mapenzi ndiyo maisha, atakayekosea maisha, atakayekosea kupenda amefeli maisha. Yahtaju ila tafsil, kwa sababu kupenda kuna namna nyingi. Kupenda kuna namna nyingi, lakini tukiacha maani zote za kupenda, mimi niseme tu kwamba sisi hatujakosea kupenda kwa kumpenda Mtume Muhammad. Tafsiri ya hapa itatupeleka mbali sana. Sisi hatujakosea kupenda kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliyesema man ahabbani kana ma'i fil janna, Atakayenipenda mimi atakuwa pamoja nami peponi, ambaye aliyesema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in, haikamiliki imani ya mmoja wenu nyinyi Waislamu mpaka mimi Muhammad niwe ninapendwa zaidi kuliko anavyoipenda mtu nafsi yake, kuliko anavyowapenda watoto wake, kuliko anavyowapenda wazazi wake wawili, na kuliko anavyowapenda watu wote. Iwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe anapendwa kuliko chochote kile. Na ndivyo ashabi Rasulillah kanu yuhibbuna al-Mustafa alayhi salatu wassalam ghayat al-hub, walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiwango kikubwa sana, kiwango ambacho hata wasiokuwa Waislamu walishangaa namna walivyowaona masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad wanavyompenda mtume wao Muhammad. Abu Sufyan alipata kusema kabla islamihi, alipata kusema ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, sijapatapo kumuona yoyote miongoni mwa watu akimpenda yoyote yule mapenzi ya dhati hasa kama mapenzi ya ashabi watu wa Muhammad kwa Muhammad. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba wa Rasulillah. Na kwa nini wasimpende Mtume sallallahu alayhi wasallam? Waqad akhrajahum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa nini wasimpende Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndiye aliyewakomboa, ndiye aliyewapa ustaarabu, ndiye aliyeukomboa ulimwengu, ndiye ambaye aliyewafanyia wema wote huo. Kwa nini wasimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa na kila sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyewaletea maadili, aliyewaletea tabia njema, kitu ambacho ndio hitajio la mwanadamu leo. Leo katika kitu kikubwa ambacho wanachohitajia wanadamu zaidi ni tabia, makarim al-akhlaq. Na hapo ndipo dunia ilipofeli. Leo mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana kuliko hata tabia njema, tabia njema ambazo ndio dini. Ad-dinu khuluqun, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, dini ni maadili, dini ni tabia njema, sio kuswali, sio kufunga, sio kutoa zaka, sio kwenda haji. Ad-dinu khuluqun. Wewe ukiishi katika ile hadithi maarufu, atadiruna man al-muflis, Mtume alipowauliza ashabi Rasulillah, ashabihi, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Ukiishi na hadithi ile utaona kwamba ala, kumbe ad-dinu khuluqun, si kuswali, si kufunga, si kwenda hija. Dini kumbe ni maadili, ni tabia njema. Na ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alisema, adrakna salaf, sisi tumewadiriki salafu salih, wahum la yarawna al-ibadata fi sawmi wala fi al-hajj wala fi salah. Salafu salih hawakuona ibada iko katika kufunga wala kuswali, walakin fi kafi an a'radi an-nas, lakini ibada wameiona katika kujizuia juu ya kuvunja heshima za watu. Salafu salih kwa ibada hawakuona ni kuswali wala kufunga, la, fi kafi an a'radi an-nas, katika kujizuia kuvunja heshima za watu. Faqaimu al-layli wa sa'imu an-nahar in lam yahfadhu lisanahu aflasa yawm al-qiyama, mwenye kusimama usiku kwa ibada akaswali kutwa nzima, in lam yahfadh lisanahu, kama akuhifadhi ulimi wake, aflasa yawm al-qiyama, atafilisika tu siku ya kiyama.
Ulimi, kama ukuhifadhi ulimi wako utafilisika tu. Unavunja heshima za watu, unatukana watu, unasengenya watu, unateta watu, unatumia ulimi wako vibaya, au kwa ujumla wake viungo vyako vyote ukavitumia kwa namna mbaya, utafilisika tu siku ya Kiyama. Hata kama ulifunga, ulisali, ulitoa zaka, ad-dinu khuluqun. Na hapo ndipo tulipofeli leo. Ukitaka kuona mmomonyoko wa maadili, tembelea kwenye mitandao, utaona vijana namna walivyoharibika. Juzi nilisema mahala, sijaona shekhe ambaye hajatukana kwenye mitandao. Fuatilia mihadhara ya mashekhe mbalimbali, alafu fuatilia na comment zinazofuata baada ya hapo. Hakuna shekhe anayetoka salama illa man rahimahullah. Kila shekhe katukanwa, na kama hujamuona hajatukanwa, huyo bado hajafanya bado kazi yake ya dawa. Lakini kila shekhe aliyefanya kazi ya dawa kisawa sawa hajanusurika na mitandao. Kwani lazima utukane? Si bora unyamaze? Leo wasiojua wanataka wawe juu ya wanaojua. Yaani maamumina ndio wanataka wawaongoze maimamu. Yaani waumini ndio wawaongoze mashekhe na wanawazuoni. Unakosoa jambo huna ilmu nalo, hulijui, una jaziba tu katika mambo. Na mashekhe wanazungumza ala basiratin. Itakuwa wewe tu ilmu yako ni ndogo, kwa ni bora unyamaze. Lakini vijana hakuna aliyenusurika katika mashekhe kutukana, jambo ambalo ni baya sana na linachangia mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa sana. Sasa salamu zangu zijikite hapo katika mmomonyoko wa maadili. Lakini lingine ambalo niliseme hapa, nilipenda yule afande wangu yule angekuwepo angesikia, lakini bahati mbaya ametoka. Amezungumza maneno mazuri, lakini pia akagusa kwamba leo ni sikukuu, lakini akawataja wenzetu wale kwa jina ambalo sio lao. Lakini ni jambo la kumuelekeza. Wakristo hawaitwi wapagani. Qur'ani haikuwaita wapagani, wala sunna za Mtume hazikuwaita wapagani. Qur'ani imewaita, kuna wakati imewaita ahlul kitab, watu waliopewa kitabu. Kuna wakati imewaita innasara, Wakristo. Alafu wapagani wana jina lingine kabisa. Sasa wenzetu leo wana sikukuu yao, na culture ya utamaduni wetu ni kuheshimiana. Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye nasimamia mambo ya mahusiano, kuitana kwa namna isiyofaa ni jambo ambalo halileti afya katika amani ya nchi yetu wala mahusiano. Ingekuwa Qur'ani imesema hivyo, tungesema kama ilivyosema Qur'ani. Alafu na yeye ni afande mdogo, wakubwa wake wakisikia huko na ndio waliompa hiyo cheo, inaweza kwake ikawa hatari. Sio jambo la sawa sawa. Sasa ukimwita IGP wako mpagani, utapona afande? Na Qur'an wala Sunna haikumuita hivyo. Na sisi katika mahusiano kama siku za leo, wanazuoni wamekhtalifiana juu ya kuwapongeza katika ayadi zao. Kuna wengine wanasema inafaa, labda jirani yako ndo mnaishi chumba cha pili hapo ndio Mkristo, Leo ana sikukuu yake, kumpongeza ikoje? Wako waliosema inafaa kwa kuzingatia haku aljiwar, kuna wanasema haifai. Kuna maneno mengi, wako wanaosema inafaa kuwaambia maneno mazuri, waqulu linnasi husna. Sisi tumefundishwa kuwaambia watu wote maneno mazuri. Sasa jirani yako hivi kama leo Christmas, au ndugu labda mtoto wa shangazi yako ndo Mkristo, mtoto wa babako mdogo, mmechanganyika katika sura kama hiyo. Wanazuoni wamekuwa na maneno mengi katika hayo. Unaweza kumpongeza au huwezi. Almuhimu ikhtilafu alulama rahmatun lana, kila mmoja na fatawa hizi utegemea mazingira, utegemea wakati. Fatwa haiwezi kusimama tu hivi wakati wote, inategemea. Fatawa huwa zinabadilika bi'tibari al-awqat wal amakin, kwa kuzingatia nyakati mlizo nazo. Jambo moja linaweza kuwa na majibu tofauti au fatawa tofauti, lakini swali ni moja. Inategemea uko kwenye mazingira gani, uko kwenye nyakati gani. Kwa hiyo almuhimu kwamba mahusiano ni jambo zuri sana. Hii nimechomekea katika mazingira kutokana na hali ambayo niliyoiona kama mwenyekiti ni vizuri nikasema, kwa sababu sisi tunafundishwa kukaa vizuri na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hivyo na Qur'ani imetuelekeza hivyo. Jazba, hamasa na vitu vingine havina nafasi katika ilmu. Sisi tunazungumza ala basiratin, kwa ushahidi, kwa elimu, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza kuishi na wasiokuwa Waislamu ili kuendelea kupeana amani tulionayo. Na huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rahmatan lil alamin, ametumwa hali ya kuwa ni rahma kwa viumbe wote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.